Yeah, so basically ambacho kilitokea ni kwamba nilipigiwa simu na watu wa Recording Academy, Grammy, wakawa wananiuliza maswali kadhaa kuhusiana na muziki wetu, na moja kati ya maswali hayo ni kuhusiana na wasanii ambao ni wakubwa wa Tanzania ni kina nani. Waliniuliza kuhusiana na muziki wetu, namna ambavyo sisi Watanzania wenyewe tunausapoti muziki wetu, tuko tayari kununua matiketi kwenda kwenye ma concert ya wasanii wetu, tunafanya hivyo. It's too obvious kwamba Watanzania wanafanya hivyo, wasanii wa Tanzania wanafanya sold out concert hapo Tanzania maeneo mbalimbali. So yeah, walikuwa wananiuliza maswali ambayo walikuwa wanahitaji kujua muziki wetu kiundani zaidi kutokana na taarifa ambazo walikuwa nazo tayari.
So jana tumeona Recording Academy wameongeza category nyingine tatu ambamo imeunganisha Best African Music Performance ambayo hii ndo ndani iko Bongo Flava. Sasa swali langu ni kwamba wewe kwa mtazamo wako na experience yako, do you think tunaweza tukaja kufanikiwa kuchukua hiyo tuzo hata mwakani? Wasanii wetu wanaweza wakamanage kufanya competition na hizo genre nyingine za mziki, mfano sijui kuna amapiano mle ndani, kuna kizomba, kuna chimurenga, afropop, afrobeat, au unahisi ni nini kinatakiwa kifanyike zaidi?
Uwezo wa kuchukua tunao, inawezekana tukachukua hiyo tuzo, lakini kama ambavyo umesema, sio kwamba ile category ni ya kwetu peke yetu, kwamba ni muziki wa Bongo Flava peke yake, no, ni humo ndani kuna hizo categories zingine, I mean, kuna aina ya muziki nyingine ambazo umezitaja kutoka Afrika. So basically sisi tuna uwezo wa kushinda kama tutafuata vigezo vyote ambavyo vinatakiwa. As I said before ni kwamba Grammy hawatoi tuzo kutokana na sijui una namba ngapi huko kwenye ma social media. Inaweza ikawa ni kigezo, lakini sio kigezo kikubwa cha wao kukupa tuzo. Kuna wanaangalia sana production wise, umeweza kufanya kitu kizuri in production wise, au umefanya ubunifu wako uko wapi katika wimbo ambao uko pale ambao unashindanishwa. Kwa hiyo wanaangalia vitu vyote hivyo. Kwa hiyo tunauweza kama tukijiandaa vizuri, tukaamua kusema kwamba tuna invest time yetu na ubunifu wetu kwa ajili ya kuangalia tunafika level fulani hivi, viwango, nazungumzia viwango vya Grammy, basi tutashinda. It's possible, it is possible. Lakini kumbuka tu kwamba tunakuwa tuko peke yetu, wapo watu kibao hapo katikati ambao they also do the same. I mean, ushindani mkubwa, lakini nafasi yetu ipo. Tukiamua kutaja Bongo Flava haimaanishi kwamba ndo tumeshinda, kwamba ndo tutachukua hiyo Grammy. Hapana. Kutakuwa na ushindani. So ubunifu wetu na uwezo wetu wa kutengeneza quality, muziki wenye quality, basi na vigezo vya Grammy, basi tutashinda bila shaka.
Okay, so wewe umepata nafasi ya kukaa nje na pengine umepata experience na kujua vitu ambavyo wenzetu labda wanavifanya na sisi hapa Bongo hatuvifanyi. So nataka wewe utuambie kutokana na experience na vitu ambavyo umeviona huko nje ambavyo mashabiki na wasanii hawavifanyi na unahisi labda wangevifanya ingeweza kututoa kutoka hatua moja na kutupeleka hatua nyingine, na pengine labda inaweza kutusaidia kuwa moja ya msingi wa kushinda hiyo tuzo ya Grammy.
Mimi naweza kasema kuna kitu kinaitwa professionalism. Watu kuwa wanafanya kazi with the professionalism, yani kwamba ni professional zaidi, kazi hazifanywi kishikaji. Kama unaenda studio, basi una book studio time, una book producer, unafanya mziki wenye quality, yani kila kitu kiko very professional. Tofauti yetu na wenzetu ni kwamba hiyo tu, sisi tunafanya mara nyingi, watu wengi au watu wengi wanafanya kishikaji zaidi kuliko ile professionalism kwamba kazi ni kazi, ushikaji baadaye. Mara nyingi hatufanyi hivyo vitu, ndio inaweza ikawa inatuangusha. Ndio moja kati ya kitu ambacho labda nakiona kiko tofauti na sisi. Sisi ushikaji ni mwingi kuliko professional kwenye kila kitu tunachokifanya. So that's the only issue. Lakini pia wenzetu wako serious sana na vitu ambavyo wanavifanya. Kama ni mziki, atauweka kwenye music streaming platform, atafanya promotion, yani proper way. Sisi tunafanya, lakini and of course sio mbaya, kwa sababu sisi bado tunajifunza kutoka kwao. So we have time kujifunza, kuendelea kujifunza. So Not a big deal.
Hivi unadhani wasanii wetu wakiendelea kuimba hizi aina nyingine za muziki, mfano wa mapiano, tunaona ni muziki ambao uliingia sana Tanzania na wasanii wengi wameufanya, inaweza ikasaidia ama itaharibu, pengine ikafanya tusije kuchukua hiyo tuzo? Kwa wasanii waendelee na hizi ya mapiano na hizi muziki nyingine wanaimba, au wa stick kwenye Bongo Flava ambayo ndo origin yetu sisi na utambulisho wa Tanzania?
Sisi tumetambulika tayari, sio mbaya.
Okay.
Sasa hivi tukaanza kufanya Bongo Flava in Bongo Flava, lakini mziki ni music is a universal language. Ni mziki ni lugha ambayo yani inaeleweka. So ukiamua wewe kuimba mapiano, it's up to you, lakini kwa sababu Mtanzania anaweza kaimba mapiano na akafanikiwa ikawa hit song na pengine akachukua tuzo kadhaa. Kwa hiyo it is possible, ila ni kuwaomba tu kwamba kama wanaweza kwa ajili ya kukuza mziki wetu, basi tukuze hiyo Bongo Flava, tufanye mziki wa Bongo Flava ili ufike mbali zaidi.